Hello my people, ni aje? Ni Tulaba Media Wiza, your host. Leo ni Love and Pop Balloon. Hii hapa ni season 2 episode nyingine kabisa. Ni kwamba leo nipo na Wanyamwezi wamepoa. Wewe mazena kwaje? Ah, wanangu mmepoa kinoma noma man. Najua wote mpo single wanangu. Hivi hivi kwanza kwani wewe upo single bwana?
Yeah, nipo single.
Kwa nini?
Inajieleza t-shirt.
Usiwe used.
Yeah.
Haya bana. Sasa mimi nataka mpate wa chumba wanangu. Kwa single sio dili. Mpata chumba, mpata chumba. So mjiandae sasa ndo tunaondoka hivyo mnaambiwa. Namleta bimdada wa kwanza. Karibu. Karibu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Ndiyo.
Umependeza.
Asante.
Kabla ya yote naomba kwanza uende hivi afu urudi hivi. Kabla ya yote kabisa. Wanangu mnaona? Rudi dadangu, rudi kwa hapa. Vipi mtu nani?
Judith.
So, asonze kidogo mdomoni. Mtu nani?
Judith.
Alitofanya asante gani kazi gani anamaanisha?
Hakuna.
Afanya kazi yoyote.
Mm.
Sema umepoa kinoma noma. Hapa nipo na wanangu wamewaka, wamepoa kinyamwezi hivi. Mpenzi ambao unamtaka, unataka mtu ambaye yupoje? Kazi, mtu ana namna gani, uimbaji and stuff.
Nampenda mtu ambaye hana mambo mengi.
Mtu ambaye ana vitu vingi.
Mm.
So wote hamna ambaye mpaka mdogo amepasua, so hamna ambaye ana vitu vingi hapa.
Wapo kawaida.
Hapo toka kawaida vitu vingi hawana.
Mm.
Kwa kuwa wanangu hawajapasua hata mmoja, nataka nikupatie unipasulie mbili kutokana na watu ambao wewe unawataka. Mama yangu. Sijakupata pini wote umeweza kupasua ise. Sogea kwa hapo, sogea kwa hapo. Kwa msina kwaje?
Ah, nipo baba.
Kama kaa.
Yeah.
Anaitwa nani mzee wangu?
Naitwa King Kong man.
King Kong mwanangu, una miaka mingapi?
Sasa hivi naingia 22.
Unafanya kazi gani?
Msanii na wakala.
Sasa hivi waka. Kwa kipi kilifanya ni upasue baluni mapema yote hii mwanangu, afu bimdada mzuri? Oh, sio kidogo, sio kidogo hapo.
Ah, sema mimi nimekuja nimejipanga.
Umejipanga eh?
Yeah, nimejipanga na
Umejipangaje mwanangu, watutisha?
Nimejipanga na itikadi zangu hapa zishakataa tayari.
Kipi ambacho unakipenda afu yeye hana?
Niseme kiufupi ni vyote.
Vyote. Kama kipi kimoja tu ili akijue.
80% ni 80 vyote sipendi.
Upendi. Wewe unapenda mwanamke gani kwa mfano?
The first one t-shirt inajieleza.
Used ndio binti ambaye yupoje sasa?
Asante sana. I mean, Tukienda kwa used kikawaida.
Asante pia.
Kwa sijaingia huko bado na explain ili uelewe.
Yeah.
Tukienda kwa used kikawaida ni kitu ambacho kimetumika.
Kimetumika ndio.
Yeah, kimetumika sana.
So huyu binti unaona kama ametumika?
Yeah.
Ametumika. Noma sana. Sister vipi? Usema unataka mtu ambaye ana vitu vingi. Ukaniambia wote wako poa. Jamaa kapasua. Unahisi kipi ambacho kilifanya mpaka apasue baluni yake kwa mfano? Kile ambacho umehisi mpaka jamaa akapasua. Je, ni vitu vyako?
Sasa mimi mwenyewe sijatokea vile kumkubali.
Hujamkubali.
Mm.
So vitu vyako kabisa.
Mhm.
Wanangu, una kipi cha kusema kuhusu vitu vyake?
I mean, unajua hata nguo yangu imejieleza bro.
Ngoko imeandikwa so used mzee wangu. Vipi ni used?
Itikadi.
Used maana yake.
Yeah.
Haya, tuone mbele kwa mwingine ambaye kapasua baluni yake. Njoo dangu kako hapa. Mzee vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Anaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa V, ila mademu anapenda kuniita V.
Ye. Yo. He, mwanangu hivi kile ambacho kifanya hadi ukapasua baluni yako?
Alivyomwangalia udada ni mzuri.
Ndio.
Ila tena nilivyomwangalia kwa macho ndani.
Ya ndani yale. Jicho la tatu naambiwe.
Ah, jicho la tatu we. Dada amekaa kishamba.
Hivi ushamba ndo nini mwanangu?
Shamba?
Yeah.
Kwa hiyo ina haja mpaka nifunulie ndani. Ila ukimwangalia tu vizuri, hata mwenyewe muangalie anavyoongea, anavokaa, anavotembea, yani amepoa sana.
Amepoa sana. Dangu vipi, ni vitu vyako hivi?
Hapana.
Yupoje kwanza? Unaona unataka mtu ambaye ana vitu vingi, afu watu ambao wana vitu vingi ndio wana sababu nyingi vipi?
Kwanza alivyovaa tu sijafurahia.
Kakavaa kishamba kavaje?
Mimi kwangu naona kama vile kishamba, labda yeye anaona amevaa kibisho, ila kwangu
Oya, mjomba sema hujapoa mzee vipi?
Oa. Haya ndo mambo.
Ndo kodi unasemaga Noma.
Huo hapa. Haya mambo hapa. Ila sister, kitu ambacho mimi napenda nimshaurie. Yaani sijui kama ndo anaogopa wanaume au yaani mimi simuelewi kiufupi.
Ndio.
Yaani yupo yupo tu.
Yupo yupo. Una kipi cha kuambia kijana? Au tupite tu?
Tupite, sitaki maneno mengi.
Tupite. Twende kama brother hapa. Sema kwa hapa kidogo. Sawa hapa sister, ili kule tuonekane kwa uzuri. Waniaje mzee wangu?
Safi.
Kama gaha.
Sana.
Ndio nani mzee?
Wilson Odila.
Naitwa Wilson.
Kaka wa ua.
Kaka wa ua. Na unafanya kazi gani?
Mimi ni content creator.
Content creator. Kwa kipi ambacho kufanya hadi ukapasua baluni mwanangu?
Mimi nina vitu vingi.
Mimi nataka unipatie baadhi tu.
Kwanza nimefuga rasi.
Ndio.
Na sister amesema anataka mwanaume ambaye hana vitu vingi.
Ndio.
Sasa mimi nimefuga rasi.
Tayari una vitu vingi. Unaona amendani.
Hatuendani.
Kwa sasa vipi, ni vitu vyako ama sio type yao kabisa?
Hizo nywele hapo ndio zilizomcost.
Nywele zimemkost. Ikitokea mwanangu akashevu nywele inakuwaje?
Anaweza akawa vizuri ila sijatokea kumkubali.
Ndio kumpenda. Kuna kitu cha kusema mwanangu, chumba kasema rasta shida. Vipi, upo tayari kutoka kwa sababu yake?
Cha kwanza nishapasua baluni.
Maana upo tayari.
Hata nikishave siwezi nikashave kwa ajili yake.
Ni ngumu sana. Anaomba sana wewe. Njoo kwa huku. Njoo kwa huku. Tuanze kwa Mnyamwezi hapa ambaye ama njoo kabisa kwa huku. Hapa zimebaki baluni tatu. Inabidi mpenzi awe ni mmoja. Naomba unipasulie baluni moja. Kwa sababu ni moja hapa. Kazi kwako. Dangu, rudi, rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa. Njoo, njoo. Yaani kabla hujafika mbali, Wanyamwezi washapasua bana. Wanyamwezi wana vitu vingi. Kwa mzee inakuwaje?
Fresh.
Kama gaa.
Kama gaa.
Ndio nani mzee wangu?
Smart boy.
Naitwa Smart boy, anafanya kazi gani mzee?
Mimi ni fashionista na mjasiriamali.
Amali. Wakiwa ambacho kufanya ndio upasue baluni yetu mzee wangu.
Vigezo ni vingi lakini asilimia kama 80 hivi.
Umuelewi.
Yeah. Yaani sio mambo yangu kivile sana.
Kipi ambacho hana unakipenda sana?
Mimi si unaona mimi mwenyewe hapa Mwarabu, lakini japokuwa si unajua nimepigwa sana na jua ndio maana niko hivi.
Mwarabu wa koko anasema
Kwa hiyo unakuta kidogo kala yangu imeenda kama ya kwake. Sasa nikimwangalia hapa bibie kala kama hizi kwa vigezo vyangu mtoto atakuwa mzuri kweli mrembo, lakini kala yake Mama hapana, yani anaangalia angalia kama vile kidogo kama mbegu hivi yani.
Mama hapana. Ah, mbegu kama ni pazuri.
Yani mbegu kama sidiko hivi si unajua.
Noma noma sana. Sister, vipi, ni type yako ama sio type yako?
Hawezi kosa kunikubali huyu. Mimi Mnyamwezi.
Sasa mimi sijakubali.
Ni type yako ama sio type yako?
Sio type yangu.
Sio type.
Kipi ambacho hujakipenda kwa Mnyamwezi wangu?
Yaani muonekano wake tu sijatokea kukubali sana
Hata kama akapasua yeye.
Nipo kama jambazi.
kivile.
Wa mchumba aje la muonekano si.
Sasa kwa kuelewa muonekano bwana. Ila hivyo tu mimi mwenyewe si unajua mimi mwenyewe nilikuwa simkubali tu.
Kasaga
Yaani kwanza huyu mtu mwenyewe mimi ni bisho, alafu mambo ya confidence huyu nishaona hana.
Hajiamini.
Hajiamini. Sasa huyu nikisimama na utasikia zile kwamba hapa sio pazuri nini vitu kama hivi.
Jifiche ndani.
Jifiche ndani, makofia makofia mengi hapa sio sungusungu huyu.
Wa sister vipi? Wewe vipi? Una confidence kweli?
Ninayo, ila tu ni vile yeye ameniona kama amenichukia sijui.
Yeah, sio kukuchukia. Wewe confidence hauna kabisa.
Maana yake huna ujasiri.
Yaani hauna ujasiri wa kusimama na watu kama sisi, hiyo hauna. Ushawahi kuongwa laki wewe?
Ya zaidi ya hiyo.
Unaenda ulifanyia nini?
Najua mwenyewe nilichokifanyia.
Mwanangu ungepita.
Yo, noma sana, noma sana, noma sana. Njoo twende huku dadangu, njoo njoo. Wanyamwezi mchele. Wanataka wachumbe, Wanyamwezi wenyewe wana balaa. Sasa kwa sababu una pini hapo? Una pini? Mabaki wawili. Naomba unipasulie moja tu ili tumpate ambaye unampenda wa moyo wako. Tupasulie moja hapo ambaye umpendi kabisa.
Ambaye
Ambaye hajakuvutia. Sababu zimebaki mbili hapo, naomba unipasulie moja.
Au before na kupasua kuna kitu natamani kuuliza?
Hapana.
Hakuna. Pasua sasa.
Pole.
Yeah. Noma sana. Sikia kwa hapo. Na kwaje bro?
Sana kaka.
Kama kaa.
Kama kaa.
Sasa mwanangu umekaa baluni mpaka dakika za mwisho. Pole sana. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Nyagidi.
Ndio Nyagdi. Unafanya kazi gani mzee?
Ni msanii afu producer.
Ya producer. Oa, Mnyamwezi kipi hujapenda? Maana Mnyamwezi amekupenda, si kwamba hadi amefika mwishoni hivi kakupenda, kipi ambacho hujapenda kwake?
Yupo vizuri ila ni vile tu sijatokea kumkubali maana kuna kitu ambacho amekikosa kidogo.
Amekosa nini?
Yaani angenizidi tena kidogo urefu ningemkubali.
So unapenda mtu mrefu kama mimi au sio? Mwanangu, hivi unajisikiaje kuambiwa wewe ni mfupi alafu kimo umemzidi?
Na unajua kitu kimoja ni kwamba mimi nimekuja hapa kutafuta mchumba.
Ndio.
Sijaja hapa kutafuta kimo au nini. Mimi nakuja kuangalia yule mtu ambaye kwamba hata siku akisema wamenikata miguu ataishi na mimi.
Ndio.
Akisema kwamba ile kwamba nimeumia sehemu yoyote au nimekosa kitu mwilini mwangu ataishi na mimi.
Ndio.
Kwa natafuta mtu wa malengo, mimi sitafuti mtu wa kupenda kitu fulani kwangu.
Utafuti mwanamke, unatafuta mke.
Yeah. Of course.
So mbona hamna mume hapa?
Niseme hivi.
Kwa hivi vipi? Na kitu ambacho unatamani kumuuliza au ndo tupite?
Mimi siwezi kumwambia chochote. Unajua karne ya sasa hivi ndio ilivyo. Kwa hiyo mwanamke akiamua ni ameamua. Kwa hiyo mimi siwezi nikampangia. Fanya tu anachokisikia.
Au kitu cha kumuuliza? Hamna.
Tamuuliza vingi vya nini?
Naomba turudi nyuma before hatujaenda mbele. Hapa umebaki puto moja, vipi utalipasua? Ndo umependa hapo? Ndo vitu vako. Haya twende. No, masala mzee unakuaje?
Fresh kaka.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Duguma Brian, ukitaka niite King Post DRC.
Ah, huyu hapa ndo King Post wa Kongo she. Kwanza unajisikiaje kubaki mwenyewe na puto?
Najisikia furaha sana kwa kweli.
Vipi mchumba ndo vitu vyako?
Ndo vitu vyangu kweli.
Ana vitu vyako?
Na vitu vyangu yani unyama sana.
No eh? Hatari.
Hatari sana.
Vipi? Kipi ambacho Mnyamwezi umekipenda?
Yaani cha kwanza nimempenda kwa jinsi alivyo.
Ndio.
Yaani ametulia.
Ndio.
Cha pili ana urefu fulani hivi, yani nimemkubali tu jinsi alivyo.
Umependa alivyo. Sasa huwaje ndio wapenda nao, naomba niwashikie baloni lenu. Sogea mbele mwanangu, sogea mbele. Sogea mbele kidogo. Kidogo. Yo, ni kwamba leo kuna zawadi zinatoka kwa wapenda nao. Leo kuna zawadi zinatoka kwa wapenda nao. So kwa kuwa Mnyamwezi ndo kapata bebe yake, imempenda, kuna zawadi ya t-shirt na kofia. So ningeomba kabla yote nipewe zawadi zao ili niwakabidhi mapema sana. Nipewe zawadi zao na wakabidhi mapema sana. Zawadi zawadi jamani. Kwa sisi hatupoi na hatuboi. Ukipata mwenzako lazima mpendeze na sisi. Hii hapa ni zawadi kwa sababu hapa nimeweza penda nao. Mapenzi ni mekundu, pia ni meusi, asikwambie mtu. So hii hapa ndo zawadi yenu. Na kupatia mwanaume umkabidhi mpenzi wako pia. Kwa mzee vipi? Kwanza tuambie wajifiliaje kupewa zawadi?
Najisikia vizuri sana, najisikia huru sana. Siku hiyo wapenda nao tutasherehekea vizuri sana.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Najisikia amani. Yo man, sisi hapa sio mwisho. Inabidi Wanyamwezi wapate wapendwa. Nyinyi mnaweza mkaondoka, dada zangu na kaka zangu mkaondoka. Wamshike mpenzi wako bro, wako wako huyo. Usio mwisho bali tunaendelea. We coming back.